Binafsi nitakubaliana na Mwijaku ambaye tunafahamu kabisa kwamba ameweza kuzungumzia suala zima la P-Funk Majani ambaye ni mtoto wa Paula Kajala. Bwana, imekuwa ni moja ya issue ambayo nafikiri kama ni ukweli basi ni lazima uweze kusemwa. Yaani ifike hatua kwamba mzazi ni mzazi, lakini pia mzazi wa kiume pia ana asilimia za kufanya ile final making decision, inamaanisha yale maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii trending ya maisha ambayo inazidi kuendekezwa sana Paula Kajala, ipo siku watakuja kujutia. Yaani P-Funk Majani kuzidi kumwachia sana uhuru mkubwa sana kijana wake Paula, basi imekuwa ni moja ya issue ambayo nafikiri sidhani kama pia inaleta taswira nzuri kwa baadhi ya watu ambao wanatamani kuweza kujifunza kwa kupitia mastaa hawa au pia ma celebrities hawa. Yaani ifike hatua ambao kwa jinsi maisha ambayo wanazidi kuishi Paula Kajala ni umri mdogo sana alikopo nao, lakini angalia maisha ambayo anazidi kuyaishi kuanzia ya wanaume, amekuwa akibadilisha wanaume kama nguo. Maana sidhani kama imekuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa kupitia Mwijaku aliweza kuliweka wazi na binafsi nakubaliana naye.